Kikosi cha Kilimanjaro Wonders, Daudi Timothy Macha, lakini pia akiwa ameongozana na mchezaji ambaye ni captain Hatibu Kigasa. Coach, karibu Dar es Salaam kwanza.
Asante sana.
Naam, lakini kesho kuna mchezo wa hatua ya 64 bora ambao mmefanikiwa kupenya kwenye hatua hiyo na sasa mnakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio.
Kiufundi kwenu imekaa namna gani?
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza, wale wote tumefika salama, tumesafiri salama na timu ipo kwenye hali nzuri tu hapo tulipofikia, hatuna majeruhi na tumekuja kwa ajili ya kupambana kwenye mchezo. Kikosi kwa upande wetu na staili yetu ya kucheza hiyo hiyo ya kawaida. Kifupi tunaiheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa na wachezaji wetu ni wachanga, hasa kuzingatia sisi ni kituo. Kwa hiyo sidhani kwamba tunatarajia makubwa sana, lakini all in all huo ni mchezo wa mpira. Hatuwezi kusema kwamba tumekuja kwa ajili ya kuluzi, lakini sisi tunajua tulivyojipanga sisi na tunajua tunacheza na timu ya aina gani na experience player na mwalimu mkubwa. Kuna kujifunza na kupambana pia. Tumeufanya tulipotoka. Sisi tumeingia leo asubuhi hapa Dar es Salaam ni mida ya saa 12:30 hivi, na tunategemea jioni kufika uwanjani na kukagua uwanja na watoto kwenda participate, lakini sio wageni wa viwanja vile, kwa sababu tushasafiri. Timu ina almost kama miezi mitatu nyuma tulikuwa Ujerumani. Kwa hiyo watoto hivi viwanja kwao sio vigeni na kucheza kwenye umati wa watu sio wageni, ila tu tunasema ni ile wanakutana na wachezaji wa aina gani, hapo ndo shida. Lakini kwenye swala la uwanja au kuzoea mazingira ni kitu cha kawaida kwao.
Swali lingine?
Ila unategemea na wewe unavyoiandaa timu kwenye mazoezi na kisaikolojia. Wachezaji wetu tunajua tumewaambia nini na wanajua wanakutana na wachezaji wa aina gani. Kwa wao level yao na tunaokutana nao ni tofauti kabisa. Wao ni professional wanacheza federation, lakini sisi ni changa kabisa, tupo kwenye bingwa wa mkoa wa Kilimanjaro na tunasubiria matokeo hayo. Kwa hiyo vijana wangu wanajua wanacheza na watu wa aina gani. Kwa hiyo wataheshimu wachezaji wanaokutana nao na jinsi tulivyoongea nao mazoezini kwamba sisi tutacheza kama tupo mazoezini, kama tunavyofanya mazoezi na tutavyoenda kupambana ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana tukasema tunawaheshimu Simba kwa sababu ni timu kubwa na ipo kwenye ligi kubwa. Lakini na sisi tulipofikia hapo tunajua kwa nini tulifika hapo. Vijana ndio platform yao ya kuonekana. Sidhani kama watakuwa wana hofu kukutana na mtu ambaye naye ni mchezaji kama yeye. Kwa hiyo kama anataka kusogea, na hivyo vitu tushavijenga kwenye mazoezi na tushavijenga kwa kuongea kwenye madarasa, kwa sababu hichi ni kituo, ni center ambayo inawekeza kwenye vijana hasa wa mtaani. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo huwa tunawajenga wachezaji mapema kisaikolojia. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tupo hapa, na utaangalia mwenyewe utapata ushahidi kama kesho utaangalia wachezaji wa aina gani wanacheza, lakini utashangaa ni nini wanafanya uwanjani.